Wanachama wana kiu kubwa ya kufahamu source, tumefikaje bungeni, nani alitutuma. Nimeshasema hapa, narudia mara ya tatu, vitu vyote vinavyohusiana na michakato hii ipo kwenye mfumo wetu wa rufaa. Sitazungumza hapa, ikifika wakati litazungumzwa. La pili, sisi ni wanachama waaminifu na chama tumesema hapa sisi ni wanachama waaminifu, na kwamba chama kimetukataa juzi, kimetufukuza. Kama ulinisikia vizuri, nisema sisi ni wanachama wa hiari. Unanielewa? Tumefukuzwa, lakini sisi ni ving'ang'anizi. Yaani kitokea issue ya Chadema sitaenda tena kama bosi. Unajua sasa hivi nishakuwa raia wa kawaida. Lakini nitashiriki kwa sababu chama hiki kila mmoja anajua historia, na kama ambazo mzijui, kila mmoja wetu hapa tumetoka nacho mbali, tuna imani na itikadi na falsafa yake. Inawezekana kukawa na changamoto za hapa na pale, lakini changamoto hazikufanyi ukimbie, unakomaa huko mpaka ipo siku kitaeleweka tu. Kwa hiyo niseme hivi, sisi ni wanachama nini wa hiari. Sawa sawa, kama ambavyo unajua kuna watu wengine hawana kadi za Chadema, si wanachama wa Chadema, lakini wanafanya kazi kubwa sana kuliko mtu mwenye kadi. Kwa nadhani nimeeleweka kwa hilo. Joyce, niseme hivi, wanawake mashoka unaoona hapa ni kwa sababu walipewa nafasi na Chadema. Kwa hiyo hapa sitasema chama chetu kinakandamiza wanawake, sijui kina mfumo wa dume. Tupo hapa kwa sababu tulipewa nafasi. Halima Mdee yuko hapa kwa sababu alijengwa na Chadema hatua kwa hatua. Changamoto zinaweza zikawepo na changamoto zinakuwepo ili zitatuliwe. Inawezekana hili jambo limetokea ni gumu, ni zito, linauma, lakini labda limetokea kwa sababu inawezekana kutokana na hichi kilichotokea tunatengeneza mifumo mingine mizuri tu, sio tu kwa nchi na kwa Chadema. Kwa niseme kwamba ujenzi wa taasisi yeyote, ujenzi wa nchi yoyote una changamoto zake, na changamoto zitatufanya tuwe imara na kupata kitu kilicho bora zaidi. Jibu ni kwamba mchakato wa rufaa baraza kuu, tusiporidhika na baraza kuu tuna fursa kwenda mahakamani. Kwa kila kitu kinategemeana na mazingira. Siwezi kutoa majibu, siwezi. Mimi sio nani wanaita? Mimi sio mtabiri. Lakini nikwambie tu kwamba tutahakikisha tuna exhaust mifumo yote ya haki mpaka tuweze kufika mwisho. Peter Mwananchi tumeijenga Bawacha kwa ustadi mkubwa, juzi imetunyoshia mkono. Okay, niseme hivi, ni kweli wale wote nimewajenga, watu watoto wangu wale. Lakini muhimu kaelewa kwamba changamoto zinazotokea kwa wengine ni fursa. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kuanalyze mambo. Anaweza asiangalia issue ambayo labda inahusu Halima na wenzake, yeye akaangalia kwa jicho la ngapi? Kwa jicho la tatu ama la pili. Na ndivyo binadamu tulivyo, si ndio? Na kwa mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa anacheki ile nafasi ya mwenyekiti pale anaitamani, hapo hajalia timing vizuri, si ndio? Kwa Halima akateleza, na ndio sasa. Kwa ndio binadamu huo, si ndio? Ndio maana nimesema hapa kwamba kipindi cha mikingamo na changamoto kinakusaidia vizuri ujue rangi za watu zikoje. Kwa hiyo unajua rangi za watu zikoje, lakini vile vile ina define aina viongozi uliokuwa nao. Unaelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba nashukuru Mungu kwamba tuna Bawacha kubwa na nyie mmeshuhudia tulikuwa chama ni chama cha upinzani, lakini tuliongoza na kuwa na wanawake wagombea wenye nguvu, walikuwa wabahatishi kampeni kabisa, wenye nguvu. Lakini tatu, mmeshuhudia kampeni hizi. Kwa sababu mimi ni mwanasiasa mkongwe, nimeingia kwenye siasa ya muda sasa zaidi ya miaka 16. Kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yangu ya kisiasa, kwenye mikutano ya kampeni, wanawake ambao zamani walikuwa wanakaa majumbani hawaji kwenye mikutano ya campaign, this time wamekuja kwenye campaign massively. Lakini wengi ukiuliza nyuma yake kuna nini, sema jeshi kubwa la Bawacha ambalo lilitufundisha kwamba kupambana ni habari ya mjini.
Sio kama naona vizuri eh? Kwa yote kwa yote ana faida, yana hasara yake, lakini niseme tu kwamba nashukuru hata hivyo waliojitokeza kutunyoshea kidole vile vile wanahesabika, ni wachache tu, na haya mambo yapo, huwezi kuyakwepa. Hilo la kwanza. Kutozungumza baadhi ya vitu ndio kumenufaisha maadui. Labda mimi nitasema ni the opposite, kwa sababu unapozungumza sana adui anatafuta gap iko wapi, si ndio? Kwa mimi nataka tusizungumze sana. Kama tunataka kuzungumza tutazungumza nyumbani, ili maadui wasipate faida. Nadhani umenielewa. Yalitokea tukaenda, chama chetu hakina msimamo. Nisikilize, kutokubali uchaguzi hakuna maana hutaenda kushiriki kwenye vikao vya maamuzi katika ngazi mbalimbali. Unakataa ushenzi uliotokea, lakini lazima uingie kwenye huo huo ushenzi ili uweze kukabiliana nao. Mimi siamini ni ujanja kukimbia kwenye vyombo vinavyofanya maamuzi. Unasema mapungufu, ukishasema mapungufu unaenda kupambana nao ili kukabiliana na mapungufu hayo. Hiyo ndo principle. Ndio maana nimesema kukataa kwetu 2010 wala sio ukigeugeu na kwenda, ni kwamba tulisema kuna shida hii, lakini tutaingia kukabiliana na shida hiyo. Ndio maana ukaona matokeo ya 2015 yalikuwa tofauti, yalikuwa mazuri. Sasa tusingekuwepo mjengoni kule miaka mitano angetusikia nani? Si unanielewa vizuri? 2015 tulikataa, mikutano ya hadhara ikazuiliwa, tukawa mjengoni. Sio kama unaelewa vizuri? Nyie mnajua na mimi, matokeo yetu ya 2020 yangekuwa sawa sawa, yalikuwa ni bora by far kuliko 2015. Sio kama mnanielewa vizuri? Kwa katika muktadha huo huo, watu kwenda kule ni lazima na ni muhimu kwa mustakabali mpana wa taifa na mustakabali mpana wa chama chetu, kwa sababu labda hiyo tofauti, kwa sababu tuna wanawake, lakini kama watu kwenda kuingia ni muhimu, kwa sababu wakiingia kule ndani watapambana kule ndani, hata kama wako 10, 15 ama 20, ili 2025 hili joto na vuguvugu litapoa tu, alafu tunaweza tukafanya vizuri zaidi hata kama tulikuwa tuko wachache mjengoni. Kwa hayo tunadhani nimeeleweka vizuri. Mwanahalisi, tutawezaje kwenda baraza kuu wakati tumeogopa kwenda kamati kuu? Nadhani hukunisikiliza nilipozungumza hoja ya mwanzo. Nilieleza kwa nini hatujakwenda kamati kuu. Hatukukaidi, ila nilizungumza yale mazingira ya mwanzo. It's true. Baraza kuu lina watu wengi. It's true. It's true. Sehemu ya wajumbe wa baraza kuu ni wajumbe wa kamati kuu. It's true. Mwenyekiti aliyechea kikao cha baraza kuu cha kamati kuu ataenda kuchea kikao cha nini? Cha baraza kuu. It's true. Lakini wale ni familia yetu. Na naamini kwenye familia tumepata muda wa kuheal, tutaenda kujadili mambo kama kundi moja ambalo tuna nia njema ya kuhakikisha kwamba mtoto wetu Chadema anakuwa katika amani na utulivu, na ni tumaini la Tanzania. Kwa hili tumaini la Tanzania, kwa gharama yoyote, mimi siwezi kuwa sehemu ya kutia doa hapa. Nashukuru. Nadhani.